Mimi niseme binafsi sitaki siko katika fursa ya kulizungumza kwa kina kwa sababu ni matukio ya kisiasa yanayotokea na mwendelezo, kwa sababu nikitaka kuyafuatilia lazima niyafanyie research nzuri. Lakini kitu ninachomsifia na kumpongeza profesa, yeye alirejea na akakamata chama na akakisimamia mpaka muda huu anaporuhusu kwamba tunafanya uchaguzi.
Ila unasema kwa sasa chama kimeyumba.
Sijui niite kuyumba au ni kukumbwa na misukosuko ya kisiasa, kwa sababu by the time mimi naondoka CUF, nilikiacha chama kikiwa namba 2 katika siasa za Tanzania.
Ilikuwa inatajwa CCM, CUF, Chadema.
Exactly.
Sasa hivi inatajwa CCM, Chadema.
Na hela tulikuwa tunapata over 100 million ya ruzuku.
Sasa hivi ruzuku
Sasa hivi wanapata ruzuku ya milioni 8. Can you imagine? Nimetoka chama kina hela over 100 million.
Chadema wanapata milioni 103 na tatu na saba hivi.
Sijui na ngapi sijui. Na yenyewe imeshuka. Tulikifikisha mpaka milioni 340. Na yenyewe imeshuka.
Kwa hiyo shida yako ni kupandisha ruzuku wewe ukipata wenyekiti.
Nani? Ruzuku ni matokeo yanayokuja. Na mimi kama mimi katika intention zangu nilizonazo katika kukipanga chama, jambo la kwanza ambalo nataka tuondokane nalo ni swala la ruzuku. Ni kitu ambacho nataka kufanya ni strategic move, kutafuta vyanzo vya pesa vya kufanya chama kikasimama bila kutegemea ruzuku ya serikali. Hii ruzuku ina uzuri wake na ubaya wake, lakini ubaya ni mwingi zaidi.
Lwakatare, kwa bahati wewe pia umekuwa mwanasiasa mkongwe, umeziona pia siasa kwa sura mbalimbali, pengine tofauti na sisi kwa umri wetu tumeziona. Ukiona mwanasiasa anahama chama kwa kushinda uchaguzi, unamchukuliaje?
Akiama
Chama
Yaani mwanasiasa kiongozi ameitaka nafasi akaikosa, anahama chama, unamchukuliaje?
alafu akahama.
mimi namchukulia kwamba ni mtu ambaye anakutana na changamoto za kisiasa. Na sasa changamoto zinakuja zinategemea na huruka yake ya kutafakari jambo na anachukua hatua zipi. Na mimi mwenyewe nimekutana na kashikashi za siasa, lakini nategemea unachukua hatua ipi. Hata mtu mwingine anaona nimekosa nafasi ya kuwa kiongozi, lakini bado ana programu zake, intention ya kufanya kitu, anaona aende achipuke mara pengine.
Kwa hiyo mtu kama Peter Msigwa unamuonaje?
Exactly. Msigwa, kitu cha kwanza nampa pole Msigwa.
Ongelea hapo kwenye.
Kwenye mic.
Nampa pole sana Msigwa.
Kwa nini?
Kwa sababu miongoni mwa watu walioshiriki kunifukuza kwenye Chadema, na yeye alikuwa ni miongoni mwao.
He? He?
Na alikuwa mkali sana.
Kakutimua.
Alinitimua.
Unakumbuka kabisa ile siku.
Nakumbuka kabisa ni miongoni mwake alikuwa Msigwa, wako kina Halima Mdee, yani hao watu wameshatoka Chadema.
Maneno yake yalikuwaje? Alimwambia ametoka Chadema?
Alimwambia bado hajatoka sasa.
Yumo ni ameshafukuzwa. Amefukuzwa yeye yumo kwa four wheel.
Sawa.
Nilimsaidia kwamba yuko ndani ya Chadema. Unaona bwana? Kwa hiyo Msigwa ni miongoni mwa watu walionifukuza. Sasa leo yeye kajifukuza. Amekwenda CCM, just imagine.
Kwa hiyo inakushangaza sana.
Ndo huruka za kisiasa, siasa zetu. Kwa sababu sio mtu wa kwanza kufanya hivyo. Wako wengine, mbona wengi tu.
Unadhani vyama vya upinzani visipoungana kama ile Ukawa vitakosa dola?
Ni changamoto. Kuungana sio assurance ya kupata dola. Swala kubwa ni kujipanga. Swala kubwa ni kujipanga. Mnaungana, mnajipanga vipi? Sasa mkijipanga alafu yule mliojiunga naye kumbe anawavuta mashati, mtafika?
Usingefukuzwa Chadema, ungebakia Chadema.
Nisingefukuzwa. Ningestaafu na ningebaki Chadema.
Bado unaipenda Chadema?
Chadema ni nzuri. Na kwa bahati nzuri mwenyekiti wake Mheshimiwa Freeman Mbowe ni rafiki yangu sana. Sana. Hata wakati anaitengeneza Chadema, mimi ni miongoni mwa watu aliowaita nyumbani kwake, kwa sababu alikuwa hata bungeni haingii. Anakaa anatengeneza katiba upya. Sasa miongoni mwa watu aliowaita kwa muda aliniita hata mimi. Kwa hiyo mimi nina mchango wangu katika katiba ya Chadema. Kabisa. Kuna vitu vilimfurahisha ndani ya CUF. Akataka aviingize kwenye katiba ya Chadema kuvipractice.
Okay.
Sasa alitaka ushauri wangu na mtizamo wangu.
Aha.
Kwa hiyo nikaenda nikashirikiana naye. Na nikampa some of the ideas za Chadema za CUF.
Ni mwenyekiti ambaye watu wanasema anakaa muda mrefu sana aondoke. Wewe unaonaje?
Kwenye siasa zetu imekuwa trend na
Lwakatare, tafadhali kwenye kisemeo.
sometimes inakuwa hivyo kutokana na siasa zinazokuwa zinazunguka. Unakuta kunakuwa na pressure ya vitu vingi, kuna changamoto nyingi, watu wanaona huyu mtu fulani tukiendelea kuwa naye tutakuwa stable, hatutayumba haraka.
Yeah.
Kwa hiyo wanaendelea kumhitaji aendelee kuwepo. Kwa hiyo katika hali hizo mimi sishangae kama mtu experience wa kisiasa.
Wewe maoni yako ni yapi?
Inategemea na mazingira.
Aendelee.
Nani? Kama wanamhitaji watu wa Chadema aendelee, lakini alama za nyakati zinabadilika. Siasa tunazoingia sasa hivi na siasa tulizokuwa nazo zinabadilika mno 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 mno, na ndio maana hata katika intention yangu jambo kubwa sana nitareframe, nipata wenyekiti na kiframe upya chama cha CUF, na ndani ya muda wa miezi 6 nataka kuhakikishia tutakuwa na chama ambacho maybe it will be the best party cha upinzani, ni cha kuelekea kutafuta kupata dola.
Cha upinzani.
Kitakuwa chama ambacho ni the best.
Chadema wana mpango wa kuandamana tarehe 21 kwa ajili ya masuala ya usalama. Na wewe umeshakuwa mkurugenzi wa usalama pale kwa masuala yanayoendelea yakitamkwa sasa hivi usalama. Wazungumzia masuala ya kutekwa nini juzi tokea watu wasiojulikana hapa chukua mzee Amani, mzee Kibao, mmeshakutana wa?
Kwa kwanza nitumie fursa hii kwa kweli kuomboleza kifo cha Bwana Medi Kibao, au sisi kwenye kazi zetu tulikuwa tunamuita shetani.
Kwenye nini?
Nikiwa Chadema mimi nilikuwa mkurugenzi wa ulinzi na usalama. Medi alikuwa ni staff mmoja wapo kwenye idara yangu. Alikuwa ananisaidia kazi. Sasa kutokana na yule jamaa the way alivyokuwa anafanya kazi na kupanga mipango yake, mpaka ikafika mahali tukamuita shetani.
Kwa nini shetani?
Kwa nini?
Basi sijui tu.
Kwa nini sio malaika?
Ni utani, ulikuwa utani.
Ni jina tu aka shetani. Unaona?
Hiyo ke ngumu.
Kwa sababu yule bwana kimsingi alikuwa kwenye kazi zake na program zake, kitu cha kwanza hataki kujipeleka mbele na hataki kufahamika. Sasa hizo ni mapungufu au ni strength, lakini anajua yeye. Kwa hiyo lakini katika watu ambao ni the best katika kuplani mpango alikuwa yule bwana. Kile kichwa sijawahi kuona.
Acha bwana.
Kile kichwa sijawahi kuona. Ni binadamu ana mapungufu yake kibinadamu, lakini nataka kukwambia katika miongoni mwa watu ambao anakaa chini anapanga program, anaisimamia na inatekelezeka.
Unaikumbuka programu gani?
Hii ya mambo ni mambo ya kiulinzi na kiusalama. Leo sio siku yake, tukipanga siku nyingine tutazungumzia.
Sawa.
Lakini yule bwana alikuwa na akili nyingi. Na kwa bahati nzuri aliwahi kuwa CUF, aliwahi kuwa CCM, aliwahi akaingia na Chadema. Kwa hivyo vyama vyote amepita yule bwana.
Kwa akili kibao.
Ana akili nyingi mno. Yule bwana hakuwa kawaida. Na mimi najua waliomuua hakuintend kitu chochote, ni kuondoa ile akili katika circulation ya shughuli za kisiasa.
Wamejuaje? Walijuaje?
Wanamfahamu. Nimekuambia amewahi kuwa CUF, amewahi kuwa CCM, amewahi kuwa Chadema. Kwa hiyo wanaomjua na kazi yake, yule ni namba. Na mimi nawapa pole Chadema, wamepoteza namba kubwa. Najua the way ambavyo itawa affect, kwa sababu alikuwa kati ya watu ambao wanapanga mipango na wanamshauri mwenyekiti namna ya kukiendesha chama. Kuondoka kwake ni pengo kubwa sana kwa Chadema. Lakini sasa kwenye mambo ya maandamano haya ambayo yametangazwa kwa ajili ya mambo ya usalama, mimi nasema kwa bahati nzuri Chadema nawajua.
Kwa ajili ya masuala ya usalama, utekaji.
Na nikwambie mimi nikiwa mlinzi, nilipoingia Chadema nilikuwa ndio mtu ambaye nilianzisha masuala ya maandamano Chadema. Chadema walikuwa maandamano walikuwa hawana ubavu.
Wewe ndio ulianzisha maandamano?
Mimi ndio nilianzisha maandamano ya kwanza ya Chadema kabisa. Nilipewa shughuli hiyo ya kuyaplan, ya kuprogram na kuyafanya. Tukayafanya. Na yalikuwa marefu sana. Tulianzia makao makuu ya chama tukaenda mpaka Mbezi Beach. Kwenye ukumbi fulani, ulikuwepo ukumbi fulani. Nimeshasahau. Maandamano ya Chadema yakaanza wakati huo.
Okay.
Kwa hiyo niyafungua. Kwa hiyo hata hapa wanaoendeleza ni ndio wangu. Na wote walikuwepo wote.
Kina Slaa, Mnyika, Zitto, Mbowe, kila mmoja alikuwepo. Nikawafungua namna ya kufanya maandamano. Sasa haya wanayoyapanga, sijui wamejipanga katika utaratibu gani watafanikisha, lakini mimi nasema ni mambo ya kuangalia na kuyazingatia kwa umakini sana. Wanaweza kaandamana wasipate kile wanachotarajia kukipata.
Wewe unaonaje hali ya masuala ya usalama na nini na nini?
Hali ya usalama bwana.
Rais kashaagiza apewe ripoti.
Ya kwanza, suala la kwanza mimi nampongeza Mheshimiwa Rais. Huyu mama miongoni mwa marais bora ambao nchi hii imefanikiwa kuwapata ni pamoja na huyu mama, Mama Samia Suluhu. Huyu mama ni makini, yuko very specific kwa hatua anataka kuzichukua, sio mwongeaji. Yeye anaweza akasema maneno mengi, lakini asiargue. Lakini akitoka na jibu inakuwa ni jibu. Yule mama ana akili nyingi mno, akili nyingi sana. Kwa hiyo yule mama the way anavyosimamia mambo yake napenda, na hatua anazochukua katika kusimamia mambo yake napenda. Lakini haya yanayokuja kujitokeza haya ya watu kutekwa na nini, siwezi kumtetea kwamba anajua au hajui. Hayo ni mambo ya kisiasa, lakini kama anajua basi atajua nini akifanya katika misingi yake ile minne aliyoiweka, 4 R's.
4R. All right.
Kwa sababu 4 R's ni against hii haya yanayofanyika. Kama mtu uko serious na 4 R's, watu watekwe vipi? Kwa nini ufanye siasa hivyo? Kwa hiyo mimi nahisi kuna watu wengine kwa intention zao, bila hata yeye kujua wanafanya hivyo. Na ndio maana yeye mambo yote ya mizengwe akiyaona anachukua hatua bila kuuliza. Nimeona Nape alikwenda Bukoba, yale aliyozungumza mliyasikia. Baada ya pale amepoteza uwaziri, amebaki akiwa mbunge. Byabato akapoteza uwaziri, kabaki kama mbunge. Unaona bwana? Kuna mkuu wa wilaya, yale aliyozungumza kwamba yanafanyika wakati wa uchaguzi.
Ndio.
Unaona immediately yule mtu akaachishwa kuwa wa wilaya. Mimi nasema yule mama anakuwa anajua anafanya nini, kitu gani. Yule mama yuko makini. Kwa hiyo hata tunapokwenda nafikiri tutafika mahala tutakaa vizuri.
Mheshimiwa Lwakatare, wakati tunamalizia, nimependa ulivyozungumza wakati niko hapo, nikaona pia swali la mtu kwenye mtandao hapa kuhusiana na yaliyotokea kwa Ali Kibao. Vizuri umesema amefanya kazi sehemu nyingi na bila kuathiri uchunguzi wowote. Kuna watu kwenye mitandao wanajaribu kuioanisha wakisema huenda pia kwenye vyama vya upinzani kuna nafasi ya kuanza kufanyiziana wenyewe kwa wenyewe matukio kama haya. Wewe umekaa kwenye vyama hivi vyote, kuna nafasi hiyo kwenye vyama?
Hiyo kitu ipo. Na bahati nzuri mimi nimeshiriki siasa, nimekwambia nimeshiriki siasa ndani ya CUF, nimeshiriki siasa ndani ya Chadema na nikiwa katika sensitive post. Nimekuwa ndani ya CUF nikiwa kama naibu katibu mkuu wa chama hiki na nikiwa next kwa katibu mkuu wa chama. Na nikaisimamia chama hicho, ina historia kubwa. Hata jengo alilonalo CUF nimelinunua mimi.
Kwa kuna uwezekano wa vyama pia kufanya mambo kama haya.
Kwa hiyo najua mambo yanayotendeka ndani ya vyama vya upinzani, kwa sababu mimi nilitoka CUF na sikujiuzuru, nilijiuzuru nafasi zangu zote za vikao. Lakini baada ya mimi kutoka nikaenda zangu Bukoba nikatulia. Mambo yaliyofuata baada ya pale ndio yalikuja kunisukuma nikatoka nikaingia ndani ya Chadema. Nimeingia Chadema, unaona kitu walichonifanyia. Wakanifukuza chama. Wakanifukuza chama. Na nikatoka kwenye chama nikarudi CUF. Nashukuru sijawahi kuwa CCM. Japo kuna once Mheshimiwa Rais Samia alinialika, ni mtu tunafahamiana vizuri. Alinikaribisha Ikulu, nikakaa naye masaa matatu. Tumezungumza. Tukazungumza mambo ya na mmoja wapo akasema, Lwakatare, nisikie bungeni kwamba umeamua kuacha siasa. Mbona bado una umri? Nikamwambia vitu ambavyo vina schedule mambo yangu. Nikasema mimi nimeamua kupumzika. Napumzika. Na namshukuru mke wangu. Mke wangu ni mtu ananiangalia vizuri kiafya, ananitunza vizuri, nimebahatika na familia nzuri ya watoto wangu wanne. Ni watoto wazuri, wananipenda, wamekwenda shule, wana akili, wamepata kazi nzuri.
Sawa sawa.
Mwanangu wa mwisho amemaliza chuo kikuu mwaka juzi na ni mhasibu sasa hivi wa Dangote, kiwanda cha Dangote
Oh, hongera sana.
Safi.
kule Mtwara.
Okay.
Kwa hiyo Hivi vitu vipo. Vipo vinategemea vinatumiwa wakati gani na nini. Lakini kwa misingi ya 4R za Mheshimiwa Rais, kama akiweza kuziperform kwa uwazi na ukweli na zikasimama, haya mambo ya kutekwa yatatoka wapi? Haiwezi kutokea.
Sawa sawa.
Basi mwisho wa harakati sisi tunakushukuru sana, ulikuwa wakati mzuri pia. Naona maswali yenu yote yameyajibu hapa, ikiwemo swali la Jackson Novat kwamba Lwakatare ulikiacha chama pazuri, yani CUF, umejipangaje ukirejesha? Amesema hapa kwamba tayari ana mipango yake, kwanza anatamani kurejesha chama kwenye chati, kiwe chama kikubwa kabisa kabisa hapa nchini Tanzania. Sisi tunakushukuru, asante sana, tumefurahi kuwa na wewe. Tukirudi utakuwa ni muda wa wino mzito, si ndio?
Sawa, eh? Ndio bana.
Sawa.
Mbarikiwe sana. Mungu awalinde.
Asante sana.
Kama sababu yaani umekaa mfuko wa bure hapo babu.
Amen.
Mimi nataka unitegeshe station ya kueleweka babu, mimi nataka nisikilize ngoma ya.
Chani chani chani. Kuna station moja hainaga mawimbi, hiyo ninapita babu, ka train inapita kwa nje yake.
Jani, station gani hiyo?
Chani. Ni EastAfricaRadio babu.
EastAfricaRadio.
Wewe Jani, usiniambie unasikika East Africa nzima wewe.
Wewe kila kona.